Leo ni siku ya Ijumaa ya Februari 16. Naitwa Barwan Mahuza.
Mimi ni Fatma Almas Nyangasa.
Karibu kwenye taarifa yetu ya habari. Hii ni Azam News. Tunaanza na muktasari wake.
Watu watakaoingia kwenye ule ukuta wataingia wale watu tu walio na vitambulisho.
Wachimbaji Mirerani mbioni kuanza kuingia mgodini kwa vitambulisho vya taifa.
Kampuni ya UDART yapokea mabasi mapya 70 yadai abiria kupata ahueni.
Waziri wa mambo ya ndani Dr. Mwigulu Nchemba ataka kifo cha kada wa Chadema kichunguzwe haraka.
Na Oxfam yawataka wanawake wote waliodhalilishwa na wafanyakazi wa shirika hilo kujitokeza.
Karibu na tuanze na taarifa ya hatima ya agizo la Rais Dr. John Magufuli la ujenzi wa ukuta huko Mirerani limekamilika na kuanza Jumatatu ijayo. Watakaoingia watakiwa kuingia kwa vitambulisho vya uraia pekee. Naibu Waziri wa Madini Dr. Doto Biteko amesema mamlaka ya vitambulisho vya taifa NIDA kwa kushirikiana na wizara yake wataanza kutoa vitambulisho katika mgodi wa Mirerani, lengo likiwa ni kuwatambua watu wote wanaoingia katika eneo hilo la mgodi ambalo lipo wilayani Simanjiro mkoani Manyara. Naibu Waziri Biteko amesema hayo leo jijini Dar es Salaam wakati akizungumza na waandishi wa habari. Sheila Mkumba ameandaa taarifa ifuatayo.
Kwa takribani miezi minne ujenzi wa ukuta katika mgodi wa Mirerani umekuwa ukiendelea ukiwa ni utekelezaji wa agizo la Rais Magufuli la mwezi Septemba mwaka jana. Kutokana na ujenzi huo kwa sasa kufikia katika hatua za mwisho, serikali inasema hatua inayofuata sasa ni kuwatambua wale wote wanaoingia mgodini kufanya shughuli zao, lakini zoezi hilo linawahusu Watanzania pekee.
Naanzisha uhakiki. Watu watakaoingia kwenye ule ukuta wataingia wale watu tu walio na vitambulisho. Basi asubuhi mnavyoingia lazima uwe na kitambulisho, unaingia kufanya kazi, jioni unakaguliwa umetoka na nini na vitambulisho vyako. Sasa tumeamua ili tuwasaidie wachimbaji wetu wasije wakapata tabu, maana ukiwa na kitambulisho cha kampuni peke yake hakitusaidii sana kujua wewe ni Mtanzania. Yale madini mkiruhusu watu wengine wayachimbe, hamwezi kucontrol na wala hamwezi kujua mmepata nini. Na hiki ndicho kinachotokea sasa hivi, kwamba mnaweza mkaenda mkakuta kwenye mgodi ambako Watanzania wako, wageni wanachimba na Watanzania wako, Watanzania hawawezi kucompete wakati mwingine kwa sababu ya mfumo wa mitaji wanayohitaji.
Kuhakikisha kwamba kuna watu wahamiaji, kuhakikisha kwamba wanatambua uraia wa watu. Kuna wenzetu wa RITA kuthibitisha umri wa mwombaji, lakini wenyeji ambao ni serikali ya mtaa au kijiji ambapo upo mgodi kuthibitisha kwamba hawa watu wanatoka katika maeneo wanayodai kwamba wanatoka.
Katika hatua nyingine, Naibu Waziri Biteko amesema kwa sasa vibali vya kusafirisha madini nje ya nchi vitatolewa na Tume ya Madini.
Kwa hiyo vibali hivi vitaombwa kuanzia ngazi ya mkoa, yani vile vibali vya export. Hivyo wadau wote wa sekta ya madini mnaombwa kuzingatia utaratibu huu katika kuomba vibali vya kusafirishia madini nje ya nchi. Na kanuni zenyewe ndio hizi hapa tunazo, zishasainiwa na zimeanza kufanyiwa kazi.
Taarifa ya Wizara ya Madini inaeleza kuwa kupitia mnada uliofanyika Februari 2 hadi Februari 9 mwaka huu wa mauzo ya almasi nchini Ubelgiji na kuhusisha makampuni 145, jumla ya karati zaidi ya 54 zilizouzwa kwa thamani ya shilingi bilioni 30.6 na mrabaha uliopatikana ni bilioni 2, huku mrabaha wa awali ni bilioni 1.7. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.
Kampuni ya magari yaendayo haraka UDART imepokea mabasi mapya 70 yenye uwezo wa kubeba abiria zaidi ya 100, tofauti na magari ya awali yaliyoletwa katika awamu ya kwanza ambayo yana uwezo wa kubeba abiria wasiozidi 100. Kampuni ya UDART imepokea mabasi hayo katika bandari ya Dar es Salaam, ambapo imesema ujio wa mabasi hayo unaongeza ufanisi zaidi katika kutoa huduma pamoja na kuzalisha ajira mpya. Tupate taarifa zaidi.
Baada ya kuwasili kwa mabasi hayo mapya, UDART wanasema kwa sasa usumbufu kwa abiria utapungua kwa kiasi kikubwa na kurahisisha shughuli za usafirishaji wa abiria jijini Dar es Salaam, kama anavyoeleza mkurugenzi mtendaji wa kampuni hiyo Charles Nawe.
Kwa kuleta mabasi haya 70, abiria wetu watapata nafuu zaidi na sisi mabasi yetu yataacha kuchakaa kwa uharaka, kwa sababu tulikuwa tunabeba kupita kiasi. Unapobeba kupita kiasi, magari yetu yana ile depreciation inakuwa ni ya haraka zaidi. Badala ya basi kukaa miaka 8, inabidi likae labda miaka 4.
Katika hatua nyingine, Nawe akaeleza tofauti ya ubora uliopo kati ya mabasi mapya na ya awali.
Kuna vitu ambavyo tulivikuta kwenye mabasi tuliyotengeneza mwanzoni ambavyo havikuwa, kuna changamoto kwa sababu unapotengeneza kitu especially ni mazingira tofauti na yanakotengenezwa. Kwa mfano, tumepata changamoto kubwa sana magari kuchemsha, kwa sababu barabara zetu zina vumbi, zina takataka. Gari inapotembea inavuta kuna air suction inafanyika huko nyuma kwenye engine, kwa sababu kuna upepo inatakiwa upite kwa ajili ya kusafisha nani, kupoza. Sasa kutokana na ile design ilivyokuwa, hilo tumeliaddress kwenye hizi gari ambazo tunazishusha sasa hivi.
Aidha, mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya magari yaendayo haraka UDART Charles Nawe amesema mabasi hayo yataendelea na ruti zilizopo hadi pale watakapoanzisha nyingine. Mpaka sasa kampuni ya UDART na jumla ya magari 210 huku yanayohitajika yakiwa ni 305.
Naam, ni taarifa hiyo ambayo baadaye kidogo tutaipata kwa ufafanuzi wake kutoka kwa wenzetu wa UDART kuhusiana na ujio wa magari hayo mapya, lakini hata pia yale ya mengine na shughuli zao kwa ujumla. Mkurugenzi mtendaji wa shirika la Oxfam International amewataka wanawake wote waliowahi kudhalilishwa na mfanyakazi yeyote wa shirika hilo kujitokeza ili haki iweze kutendeka. Winnie Byanyima amesema kipaumbele cha shirika hilo ni kutokomeza vitendo vyote vinavyohusiana na unyanyasaji wa kijinsia miongoni mwa wanawake ambao walitakiwa kuhudumiwa na shirika hilo. Mshindi wa nishani ya Nobel Desmond Tutu, mwigizaji Minnie Driver na mwanamuziki kutoka Senegal wamejiondoa katika shirika hilo kama mabalozi wake kutokana na kashfa ya udhalilishaji wanawake kijinsia nchini Haiti baada ya tetemeko kubwa la mwaka 2010 ambapo watu wengi walikufa na maelfu ya watu kukosa makazi kufuatia tetemeko hilo.
From the bottom of my heart, forgive us, forgive Oxfam.
Kutoka ndani ya moyo wangu naomba msamaha.
That's my first point.
Naomba mtusamehe. Naomba muisamehe Oxfam.
Then I have two priorities now.
Hiyo ni pointi yangu ya kwanza. Sasa vipaumbele vyangu viwili.
One is to make sure that the work we do as Oxfam of saving lives, of reaching vulnerable people continues, because it's vital.
Moja ni kuhakikisha kuwa kazi tunayoifanya kama Oxfam ya kuokoa maisha ya watu, ya kufikia watu walio katika mazingira magumu inaendelea.
It must continue.
Ni umuhimu na ni lazima iendelee.
And my second priority is to rout out sexual misconduct from our organization.
Kipaumbele changu cha pili ni kung'oa vitendo vyote vya udhalilishaji wa kijinsia kutoka katika shirika letu, na natangaza mipango kadha ya utekelezwaji.
And I'm announcing a wide-ranging set of plans.
Kwanza, nateua tume ya hali ya juu, tume huru ambayo itaangalia utamaduni wetu na matendo yetu ya kufanya mapendekezo, ili tuweze kuwa imara zaidi katika kuwalinda watu wetu.
First, I'm appointing a high-level commission, independent commission that will look into our culture and our practices and make recommendations to make us stronger at protecting our people.
Naam, tulikueleza pale awali kwamba tutakuja hapa kuwa na afisa kutoka UDART ili tuweze kuzungumza kuhusiana na ujio wa magari mapya hayo ambayo wamesema kwamba yataongeza ufanisi lakini pia yatasaidia kupunguza usumbufu kwa abiria. Deus Mgaiwa yuko hapa ili kuweza kutujuza zaidi kuhusiana na hili. Hebu tuambie, mmepokea mabasi leo 70 na mliokuwa mnadai kwamba haya yanaweza kuongeza ufanisi ama kupunguza ile adha ambayo wananchi walikuwa wakipata kwa mabasi ambayo tulikuwa nayo hapo awali. Kulikuwa na upungufu wa kiasi gani?
Yeah, kweli upungufu tuliokuwa nao ni mabasi 160 kukamilisha mabasi 300, lakini upungufu huo ulikuwa unamaanisha kwamba Unahitaji kufungua zile njia tunaita za feeder, njia za mlisho zaidi ya 11 kwenye korido hiyo. Lakini kuongezeka kwa basi 70, kwanza ni mabasi makubwa yale yenye mita 18 ambayo awali tulikuwa nayo 39, sasa hivi yanakuwa 70. Kwa hiyo tunakuwa na jumla ya mabasi makubwa, kati ya basi jumla tutakazokuwa nazo 210, tunakuwa na mabasi makubwa 109, haya madogo yanabaki 101.
Ambayo yanasaidia kufungua zile njia sasa.
Hizo njia hazitafunguka. Haya yataongezeka, tutafungua baadhi ya njia chache kati ya zile 11, lakini haya hasa ni kuhakikisha tunaboresha huduma, kwa sababu tulikuwa na changamoto nyingi. Utakumbuka hata wakati moja ya changamoto kubwa ambayo Mheshimiwa Rais wakati anazindua mradi alituambia ni kuhakikisha abiria hawakai muda mrefu kwenye vituo, lakini pia hawabanani.
Kwa hiyo ongezeko la abiria limekuwa pia ni changamoto.
Sasa ya kwa kweli
Tulikuwa tunatarajia kama wananchi wa kawaida kuona kwamba mradi ambao ulitarajiwa, mradi mpya, awamu mpya ya mradi huu wa mabasi yaendayo haraka, ndio labda ungekuwa suluhisho labda kwa, ama ndio ingekuwa pia nafasi ya kuongeza mabasi haya. Imekuwaje? Pamoja na kusubiria mradi, lakini tunaongeza mabasi kwa ajili ya mradi uliopo. Mradi unaofuata umefikia wapi?
ya ule kwa maana ya wasimamizi na watendaji wa serikali wataendelea huko, bado hata hatua za ujenzi hazijaanza, lakini kwa sababu unajua awamu ya kwanza hii ndio mfano, ni kioo cha miradi mingine tunayofuata. Tumekuwa na muda wa miaka karibu miwili sasa ya kujifunza na kuona tunaboreshaje huduma. Kwa hiyo kuongezeka kwa mabasi kwenye mradi huu wa kwanza tu unasaidia kwamba tunaondoa msongamano, watu walikuwa na banana kwenye mabasi mpaka inafikia hatua sasa watu hawapumui vizuri. Kwa hiyo huduma kwanza ilikuwa ina changamoto nyingi, lakini pia hata uhai wa mabasi yenyewe, maana yake tunazungumza habari ya uendelevu wa mradi. Huu mradi upo kwa ajili ya maisha ya kila siku, upo ili uishi.
Kwa hiyo mradi huu, awamu hii ya kwanza tu ambayo ipo, ilikuwa inahitaji mabasi mangapi kwa ujumla wake?
305 jumla ya mabasi
305 yote ambayo tunahitaji ni kwa ajili ya awamu hii ya kwanza peke yake.
awamu ya kwanza peke yake. Kwa hiyo utaona maana yake tulianza wakati tunaanza mradi mwezi Mei mwaka juzi tulikuwa na abiria kati ya 30,000 mpaka 50,000, lakini sasa hivi tuna abiria 180,000 mpaka 200,000. Utaona kwamba idadi ya abiria imekuwa ikiongezeka, lakini idadi ya mabasi ilikuwa inabaki pale pale. Lakini changamoto kubwa zaidi hasa kwetu watu huduma ilikuwa ni kwamba mabasi yanapojaza kuliko uwezo wake, unapunguza unaharakisha ule uchakavu, unapunguza muda urefu wa maisha yake. Na hilo inakuwa ni changamoto kwa uendelevu wa mradi, kwa sababu mradi lazima uendelee kuwepo. Kwa hiyo unahitaji kuwa na basi ambalo linapakia abiria, pamoja na kwamba magari ya mjini abiria wanasimama, lakini wasimame kwa namna ambayo inawapa wao amani, wanasafiri bila karaha, lakini pia kwa uendelevu pia wa basi jenyewe linalohusika kutoa huduma.
Sawa sawa. Changamoto nyingine kubwa ambayo wasafiri wengi wanaotumia mabasi yaendayo haraka ni kuhusu kadi zile ambazo walikuwa wakitumia katika kusafiria.
Kuingia kupita.
Ehe.
Yani, ni kweli kwamba tulianza na kadi 200,000 ambazo sisi kama watoa huduma tulipewa kibali cha kuleta. Tunaamini serikali inaendelea na mchakato wa kuhakikisha anapatikana mtoa huduma mwingine, lakini sisi pia kama watoa huduma tunaona, kwa sababu unajua kwenye haya mazingira yote mwathirika mkubwa anakuwa ni wewe uliyeko mbele, kwamba UDA Rapid Transit kama mtoa huduma unaathirika kwa maana ya biashara, unaathirika kwa maana ya sifa ya biashara yako, lakini unaathirika kwa maana kwamba abiria wanakuwa na matarajio fulani. Wanapopata chini ya hayo matarajio, wewe unaonekana hufai. Lakini ni matumaini yetu kwamba wataharakisha, kwa sababu pia iko changamoto moja kwamba sisi kama watoa huduma tumetimiza wajibu wa kuleta mabasi ambayo tunaamini yataondoa ile adha, lakini kama tatizo la kadi halijatafutiwa ufumbuzi kwa muda, tutakuwa tumetatua nusu ya tatizo kabla hatujalikamilisha lote. Kwa hiyo tunaamini kwamba ujio wa mabasi haya utaharakisha pia mchakato wa kupatikana kwa kadi, ili tunavyokuwa tunalazimisha miaka miwili ya kuanza kwa huduma hii mwezi wa 5 mwaka huu, tuhakikishe tuna mabasi ya kutosha na kadi zipo, abiria wasafiri kwa maana halisi ya walivyotarajia kwenye mradi.
Kwa changamoto hizi ambazo tayari mnaziona na zinazungumzwa kila siku, mnadhani kwa miaka hii miwili mnajitathmini vipi? Mmefeli, mmeweza?
Tumefanya kazi kubwa sana. Kwanza kwa sababu mradi ulikuwa unaanza, na ushahidi tu ni kwamba wanatutazama duniani, sisi wenyewe hatuliziki, lakini wanatutazama duniani wanaona tumeshapata tuzo mbili za kimataifa, kwa maana kwamba wapo wengi ambao wamejaribu kuanza kwa hatua hii walikuwa waovyo kuliko tulivyo sisi. Lakini sisi kwa kweli tunaamini hapa tulipofika, lengo la msingi la kuharakisha tumelifikia, na changamoto ambazo tunaziona hizi tunaamini ziko ndani ya uwezo na zinatatulika, na ndio maana tunachukua hatua za haraka kuhakikisha tunatatua changamoto hizi.
Tumalize na hili idadi ya mabasi ambayo yamebaki ambayo tunahitaji kutimiza yale 305, tunaitarajia lini?
Ya, sasa inategemea pia mamlaka ya wanaohusika na wasimamia mradi huu DART Agency, watakadiria watakavyokuwa na ruhusu njia zifunguliwe zile, ndo yatakuwa yanaongezeka kulingana na zile njia za mlisho, zile feeder routes zitakazokuwa zinafunguliwa. Kwa hiyo tunaamini pia halitachukua muda mrefu sana, kwa sababu kama kuna mambo ya kujifunza, tumejifunza changamoto nyingi zote kwenye kipindi hiki cha miaka miwili. Sasa hivi tunatakiwa tutekeleze na kutoa huduma bora kwa wananchi kama ambavyo wanatarajia.
Shukrani sana Deus.
Asante sana.
Na unaendelea nasi katika Azam News. Waziri wa mambo ya ndani ya nchi Dr. Mwigulu Nchemba amemwagiza mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Simon Sirro kuhakikisha polisi inafanya uchunguzi wa kina juu ya mauaji ya kada wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Daniel John ambaye mwili wake uliokotwa katika ufukwe wa Koko jijini Dar es Salaam. Waziri Dr. Nchemba ametoa maagizo hayo akiwa mkoani Kagera katika uzinduzi wa zoezi la uandikishaji wa vitambulisho vya taifa, akisisitiza kuwa matarajio ya wananchi ni kuona majibu ya uchunguzi wa mauaji ya kada huyo wa Chadema yanakuwa wazi.
Juzi tumepewa taarifa, tumesikia na wengine meona, ya kijana aliyeuawa Dar es Salaam pale. Ni mambo ya kinyama, ni mambo yanayosikitisha sana. Lakini baya zaidi, yule mtu katekeleza mambo yake ya katiba. Tumeweka wenyewe kwenye katiba. Mtu kuwa kwenye chama chochote kile, tumeweka jambo la katiba, tumeweka wenyewe kwenye katiba. Mtu kuwa chama chochote kile haimfanyi, haimuondolei ubinadamu wake. Sasa ndugu yetu pale mmoja, tumepata hizo taarifa, yupo kwenye mchakato ule na alikuwa na kwenye mchakato tangu mwanzo ya ndani ya vyama, ameuawa kikatili pale. Nielekeze jeshi la polisi wafanye uchunguzi wa kina na waambie Watanzania kinachoendelea. Tusiweke haya mazoea ya kuwa watu wanapotea potea kama mtu kapuliza dawa ya mbu hivi, kama jambo la kawaida tu, kama mtu anaweza kupotea hivi anakufa, tukaona hili jambo la mazoea mazoea. Jeshi la polisi, fanyeni uchunguzi, tumieni nguvu yetu yote tulionayo, fanyeni uchunguzi tujue ni nini, na tuwaambie Watanzania ni nini. Ndio kufa na huko walikuwa kwenye siasa siasa hivi na tukakaa kimya, Watanzania wanashindwa kutuelewa.
Ni waziri wa mambo ya ndani Mwigulu Nchemba. Kwa wakati huu tutarejea kwako baada ya muda mfupi tu, lakini tukupatie vidokezo pia. Polisi Dar es Salaam wasema wapo mguu sawa kwa uchaguzi mdogo wa Kinondoni. Na vyama vya siasa vyahitimisha kwa kishindo kampeni za uchaguzi mdogo kesho.
Na bado ungali nasi katika Azam News, mimi ni Fatma Almas Nyangasa, niko na Baran Muhuza. Kesho ni uchaguzi mdogo unafanyika katika majimbo ya Siha mkoani Kilimanjaro na Kinondoni jijini Dar es Salaam na pia katika kata 8 za mikoa mbalimbali. Baada ya jana Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kufika katika ofisi za NEC kulalamikia taratibu za uchaguzi mdogo wa jimbo la Kinondoni, hii leo mkurugenzi wa uchaguzi Kailima Ramadhani ametoa ufafanuzi wa hoja 6 za chama hicho. Kailima ametoa ufafanuzi huo wakati akizungumza na Azam News jijini Dar es Salaam, kama anavyotueleza Upendo Michael.
Miongoni mwa malalamiko yaliyowasilishwa na Chadema ni dhidi ya msimamizi wa uchaguzi wa jimbo la Kinondoni kukataa kuwaapisha mawakala wa ziada wa chama hicho ambao ni 15% ya mawakala wote wanaohitajika katika vituo 613. Lakini kwa mujibu wa Kailima, kifungu cha 57 cha kwanza na cha pili cha sheria ya uchaguzi, chama kilichopata ridhaa ya kuweka wagombea kinaweza kuteua wakala mmoja wa upigaji kura kwa kila kituo ndani ya jimbo.
Sheria yenyewe imesema ni wakala mmoja kituo kimoja cha kupigia kura. Kwa hoja ya wakala mbadala haipo, kwamba ndio maana tukasema kwamba ni vyema Chadema tumewashauri wazingatie kifungu namba 57 kifungu cha 3 pale wanapoona kwamba wakala wao walimpendekeza hawezi kuperform kazi wanayotaka wao, aidha anaumwa, basi watumie kifungu namba 57 kifungu cha 3 kuwasilisha wakala, jina la wakala mbadala ambaye wataona kwamba anafaa kusimamia kwenye kituo.
Hoja nyingine ni juu ya namna ya kuwatambua wasimamizi wa kura kwa kutumia vitambulisho.
Sasa huyu wakala ana sifa za kuwa mpiga kura kama mpiga kura mwingine yoyote. Kwa Kwa anaweza akapangiwa kwenye kituo cha kupigia kura ambacho yeye hakuandikishwa kuwa mpiga kura, lakini yumo ndani ya jimbo la Kinondoni. Na inawezekana huyu wakala kwa sababu ana sifa za kupiga kura kama mpiga kura mwingine akawa amepoteza kadi yake ya kupiga kura au kadi yake imechakaa au imeharibika kiasi kwamba haiwezi kutumika, lakini taarifa zote ziko kwenye daftari. Tunasema anaweza akafomu namba 18 kujaza kwamba ni anaruhusiwa kupiga kura, lakini lazima awe na msingi wake kitambulisho cha kupiga kura. Kama hana, tume ndio ikasema kwa mujibu wa kifungu namba 51 cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi na kifungu namba 52 cha Sheria ya Uchaguzi semeta vitambulisho vingine mbadala vitumike. Tukawaambia vyama basi hawa na wenyewe wawe na hivyo, ili haki yake ya kupiga kura kama mpiga kura mwingine isipotee.
Hali kadhalika, Kailima amesema katika uchaguzi huu kutakuwa na waangalizi wa uchaguzi kama ilivyo katika chaguzi nyingine, lakini kuna masharti kwa wahusika.
Mtazamaji wa uchaguzi si wa kupiga kura haruhusiwi kutoa maoni yake kwenye chombo chochote cha habari kuhusu harakati za upigaji kura zinavyoendelea. Haruhusiwi kwa mujibu wa sheria. Haruhusiwi kutoa taarifa yake kwenye vyombo vya habari kabla hajawasilisha taarifa hiyo tume, na tume ikiri kuipokea taarifa yake.
Kwa upande wake, kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Lazaro Mambosasa amesema kuwa wamejipanga vilivyo kuhakikisha kuwa uchaguzi huo unafanyika kwa amani.
Jeshi la polisi tuko imara kuhakikisha kwamba hakuna anayeweza kuingia hapa na akafanya uhalifu akaondoka. Lakini jeshi la polisi tumejipanga kwa kazi hii maalum kuhakikisha kwamba hakuna atakayeruhusiwa kuingia akaleta vurugu, awe ni mtu wa nafasi yoyote ile. Sisi ni wasimamizi wa sheria, tumejipanga, tuna utayari wa kutosha.
Uchaguzi mdogo wa jimbo la Kinondoni unatarajiwa kufanyika Jumamosi hii. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.
Baada ya muda kidogo tutakuletea ushuhudie jinsi ambavyo kampeni zimefungwa katika maeneo yote ambayo inasubiriwa uchaguzi huo. Lakini kwa sasa, wakati kampeni za uchaguzi huo mdogo zikiwa zimehitimishwa hivi leo, Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC imesema matarajio yao ni kuona zoezi zima la upigaji kura linamalizika kwa amani kama ambavyo imeshuhudiwa wakati wa kipindi chenyewe cha kampeni. Kauli hiyo imetolewa na mwenyekiti wa tume hiyo Jaji Semistocles Kaijage, na huku akisisitiza uzingatiwaji wa taratibu, kanuni na sheria za uchaguzi.
Wananchi waheshimu sheria za nchi wakati wote wa upigaji, kuhesabu, kujumlisha kura na kutangaza matokeo. Pili, pale panapokuwa na malalamiko yoyote ya ukiukwaji wa sheria na taratibu za uchaguzi, malalamiko hayo yafikishwe kwenye mamlaka inayohusika kwa utaratibu uliowekwa kwa mujibu wa sheria. Vivyo hivyo, viongozi wa vyama vya siasa, wagombea au wafuasi wao na wananchi kwa ujumla wajiepushe na vitendo vinavyoweza kusababisha fujo na au vurugu katika vituo vya kupigia, kuhesabia na kujumlishia kura. Tatu, kwa kuzingatia tafsiri ya kifungu cha 104 kikisoma pamoja na kifungu cha 72 cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi iliyotolewa na Mahakama Kuu ya Tanzania kwenye shauri la madai anuai namba 37 la mwaka 2015 lililofunguliwa na Ami Kibatala dhidi ya mwanasheria mkuu wa serikali na mwenzake, mpiga kura anatakiwa kuondoka kituoni na kwenye maeneo ya kituo cha kupigia kura mara baada ya kupiga kura yake. Aidha, mbali ya wale ambao sheria za uchaguzi zinawaruhusu kuingia na kuwepo kwenye vituo vya kupigia kura, wananchi wanatakiwa kujiepusha na mikusanyiko au mikutano katika maeneo ya vituo vya kupigia kura.
Kwa mujibu wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC, zaidi ya wapiga kura 300,000 wanatarajiwa kushiriki katika uchaguzi mdogo wa kesho katika majimbo mawili na kata 8.
Upinzani nchini Ethiopia umesema utaendelea kushinikiza kupata uhuru wa wananchi wa taifa hilo ambao wanadai wanaminywa na serikali, hatua ambayo wameendelea kusisitiza kuwa wataandamana kama mabadiliko makubwa hayatafanyika. Kauli hiyo imetolewa siku moja tu baada ya waziri mkuu wa Ethiopia Haile Mariam Desalegn kujiuzulu ghafla wadhifa huo, akisema uamuzi wake umelenga kuleta tija katika juhudi za usuluhishi wa mzozo wa kisiasa nchini humo uliodumu kwa miaka kadhaa. Katibu msaidizi Mulatu Gemechu wa chama cha Oromo Federalist Congress, moja ya chama chenye jamii kubwa ya Waoromo ambayo inatajwa kuwa na asilimia 34 ya Ethiopia, Amesema hayo alipokuwa akihojiwa na vyombo vya habari mjini Addis Ababa. Jamii hiyo ndiyo hasa inayotajwa kuwa chanzo cha maandamano yasiyoisha nchini humo, lipo katikati ya taifa hilo na limekuwa likipinga serikali ya Desalegn, huku viongozi wao ambao wanaunda jumuiya ya vyama 7 vinavyounda upinzani nchini humo wakidai kuonewa. Ethiopia katika siku za hivi karibuni imekuwa ikishuhudia maandamano ya mara kwa mara dhidi ya serikali, huku kukiwa na ripoti za mamia ya watu kuuawa kutokana na ghasia, licha ya mwezi Januari serikali kuwaachia wapinzani takriban 6,000 ambao wanatajwa wana nafasi kubwa ya ushawishi kwa makabila mawili yenye nguvu sana nchini humo, Oromo na Amharic, ambao wamekuwa na kilio kikubwa cha kutoshirikishwa katika safu za uongozi. Waandamanaji hususan katika maeneo ya Oromia na Amhara wamekuwa wakitaka mabadiliko ya kisiasa na kiuchumi katika taifa hilo, huku wakipinga vitendo vya rushwa walivyodai kukithiri nchini humo.
Naam, na hapa studio nipo na mchambuzi wa masuala ya kisiasa na za kimataifa Said Msonga. Msonga, Ethiopia nako kumechangamka na mambo tena ya kisiasa. Waziri mkuu amejiondoa huku akisema ameondoka kupisha angalau hali ya mambo yakae sawa, wakati ambapo anadai ameshindwa kuleta mabadiliko akiwa ndani ya serikali na hata chama. Chama chenyewe ni chama ambacho kina muunganiko wa vyama vingine vinne, na balaa kubwa limeletwa na miongoni mwa wale wanachama wengine ambao wao wana nguvu ndogo kwenye chama kuliko chama kidogo ambacho kina nguvu kubwa kwenye muungano mzima. Lakini kitendo gani kimemfanya aamue kuondoka wakati yeye akiwa ni kiongozi angeweza kuleta mabadiliko? Kwa nini anaona hawezi kuleta mabadiliko akiwa ndani ya chama?
Haile Mariam Desalegn alipoingia madarakani mwaka 2012, moja ya mambo ambayo alikuwa ameyakusudia kwamba angeweza kuyafanyia kazi ni kurejesha mfumo wa demokrasia kwa maana ya uhuru kwa wananchi na haki pia ambazo kwa muda mrefu zilikuwa zinaonekana kwamba zilikuwa zinakanyagwa katika tawala zilizokuwa zimemtangulia za Meles Zenawi na waliokuwa nyuma yake. Kwa hivyo ni jambo ambalo binafsi yake alikuwa amelikusudia hivyo. Sasa unaweza ukaona kwamba kuanzia mwaka 2015 kumekuwa kuna mshike mshike mkubwa sana, na hasa hasa jamii ya Waoromo wamekuwa wakifanya maandamano kwa sababu licha ya kwamba kama ilivyosemwa wako takriban milioni 34 kati ya watu milioni 100 wa Ethiopia, lakini ni jamii ambayo inatengwa na haijawa na ushirikishwaji katika masuala mbalimbali ya kitaifa. Kwa hiyo wale ndio walioanzisha hasa sokomoko, na Waamraki ambao ni jamii ya pili nao wakawaunga mkono na kuweza kuingia katika vuguvugu hili. Sasa waziri mkuu alijaribu kwa kadri alivyoweza kujaribu kusuluhisha hilo swala, lakini inaonekana kwamba mwisho wa siku ni kwamba ni kama vile alipoteza ushawishi wa kuweza kulimaliza lile tatizo. Na ndio katika barua yake ya kujiuzuru aliyoitoa ameeleza kinagaubaga kwamba anaondoka ili kuweza kupisha kiongozi mwingine ambaye atakuja sasa kutengeneza mifumo ambayo ya kidemokrasia kufikia yale malengo ambayo alikuwa ameyakusudia kwamba watu wanapata haki zao na zile jamii zinazohisi kutengwa basi zinaweza zikapata namna ya ushirikishwaji katika utawala wa nchi hiyo.
Katika kwenye mazingira ambayo ni ya pengine ya kustajabisha kidogo, Merera Gudina ambaye ni kiongozi wa hawa wa Oromo ambaye aliwekwa ndani kwa karibu mwaka mzima, kwa zaidi ya mwaka mzima, ameachiwa tu jana na wakati ambaye ameamua kujiuzuru pia Desalegn, na kitendo cha kumwachia na baadhi ya wafungwa wengine wa kisiasa haikuonekana kuwa ni nafuu yoyote kwake, kwa sababu ndio kwanza leo kwenye taarifa yetu umesikia akisoma Fatma kwamba bado Waoromo na wapinzani wengine wanasema wataendelea kuandamana mpaka haki yao itakapoonekana imetekelezwa. Unadhani nini sasa kitafuata baada ya hapa, baada ya yeye kuwa ameondoka na bado watu hawataki kuachia kuandamana
Ni wazi kabisa kwamba jamii ya Waoromo inaona haijapata kile ambacho walikuwa wanakipigania, kwa sababu kama nilivyotangulia kusema kwamba ni jamii ambayo inahisi kwamba ilikuwa imetengwa, ingawa wako ni wengi. Jamii ya Watigreani ambao wao ni wachache, lakini ndio wenye nguvu kama ulivyosema katika ule mjumuiko wa chama chao ya wao ndio wenye nguvu na viongozi wengi wanatoka katika jamii yao.
na chama chao cha Tigrinya?
Kwa hivyo unaweza ukaona katika huo huo muungano ambao ndio unaunda serikali, ndani yake kulikuwa kumeibuka mpasuko mkubwa na Waoromo wameweka shinikizo kubwa, na ndio unaweza ukaona pamoja na viongozi kama kina Gudina kuachiwa huru na serikali, pamoja na baadhi ya wanahabari na watu wengine ambao walikuwa wanapigania haki za Waoromo, lakini bado wale Waoromo ambao wamo ndani ya serikali wameendeleza kuweka lile shinikizo lao, na ndio maana unaweza ukaona kwamba Desalegn ameona kwamba ni bora tu apishe ili aje mtu mwingine ambaye anaweza kwanza akakabiliana na ile hali ya mpasuko ambayo imo ndani ya serikali yenyewe, lakini pili, mpasuko ambao unaonekana kwa wananchi wa kawaida na vurugu ambazo zinaendelea mitaani.
Sawa, hebu tulinasibishe tukio hili na Afrika yenyewe. Ni mwamko mpya wa mapinduzi ya kuwaondoa viongozi, iwe ni kwa hiari ama kwa nguvu, kupitia vyama vyao vya siasa. Tumeshuhudia ZANU PF ikimng'oa madarakani Jongwe mwenyewe Robert Mugabe, lakini pia Jacob Zuma ameng'oka mamlakani huko Afrika Kusini kwa nguvu ya chama hivyo hivyo. Sasa siku moja baadaye Haile Mariam Desalegn naye ameondoka akiomba, akiandika barua kwa chama chake kwamba naomba niondoke kwa chama pia. Ni nguvu ya vyama baada ya mapinduzi ya kijeshi kushindikana, ama nini kinatokea sasa Afrika?
Kwanza lazima tukubaliane kwamba vyama hivi vyote kuanzia cha muungano huo wa Ethiopia, tukiangalia ZANU PF pamoja na ANC, tunaweza tukaviweka kwamba ni kundi la vyama vikongwe barani Afrika ambavyo vimekuwa madarakani kwa miongo kadhaa vikitawala. Kwa hivyo kinachotokea sasa hivi ni kwamba miongoni mwa jamii zinazotawaliwa kwa maana ya wananchi wa nchi husika, kumekuwa kuna msukumo ambao umeibuka, kama tulivyosema kwamba labda ni nguvu mpya ambayo imekuwa imeibuka kwa wananchi wanapozidisha madai ya baadhi ya haki zao za kimsingi. Sasa hivi vyama vikongwe vinaona kwamba ule ushawishi wao wa muda mrefu unaanza kumomonyoka, na vinachojaribu kukifanya sasa ni kujaribu kujimenyamenya ili kuweza kurejesha ile imani ya wananchi. Ndicho ambacho wamekifanya ZANU PF, kwa sababu wamebaki wale wale ZANU PF, lakini wamejaribu kufanya kitu ambacho labda pengine kinaweza kikafanya Wazimbabwe waone kwamba ni jambo jipya.
Kionyesha sura tofauti. Sawa.
Hiyo ndo tumeona Afrika ya Kusini, na pengine ndicho ambacho kitakwenda kutokea huko Ethiopia.
Hebu niambie, kwa kumalizia tu, unaitazama Ethiopia namna gani sasa wakati ambapo chama kilichoandikiwa barua ya kuomba kujiuzulu na bunge wote hawajakutana wala hawajamjibu kitu chochote Desalegn, wanamaanisha nini?
Bado kuna mtanziko mkubwa ndani ya chama tawala, na pengine wanapaswa sasa wakae vizuri, kwa sababu wakifanya makosa wao kama watawala kuweza kufikia uamuzi wa kwamba ni nani ambaye anapaswa kuchukua nafasi, kwa sababu tayari kumekuwa nimekuwa nikifuatilia habari muda mfupi kabla taarifa ya habari hii haijaanza, ni kwamba baadhi ya makundi yamekuwa yakiwataja watu ambao wanasema kwamba wasitokee katika yale makundi makubwa yenye ushawishi, kwa maana wasitoke kule kwa Waoromo, wasitoke kwa Amharaki, wala wasitoke kule kwa Watigrani, kwamba wachaguliwe makundi mengine, kwa sababu Ethiopia ina makabila zaidi ya 80 ambayo yanaweza yakatoa mtu ambaye akaonekana kwamba haungi mkono katika pande hizi ambazo zimekuwa zikisuguana.
Wala Amharic.
Kwa hiyo hivyo ndio hali ambayo ilipo kwa sasa.
Nakushukuru. Japo yote makabila hayo yamemezwa na makabila mawili tu ya Oromo na Amharic. Nakushukuru sana.
Shukrani.
Ni Said Msonga, mchambuzi wa masuala ya kisiasa. Idhaa ya Kiswahili yaendelea kuangazia mapokeo ya Kiswahili nchini Urusi. Na watoa huduma wa usafiri wa daladala huko Dodoma walalamikia maegesho ya mjini kuhamishwa.
Na bado ngali nasi katika Azam News, na wakati huu basi ni wasaa wa Rubaa za Kiswahili na Charles Hilary.
Wiki hii katika Rubaa za Kiswahili tunamalizia mazungumzo yetu na Mohamed Mansur Nasor, makamu mwenyekiti wa chama cha Kiswahili Moscow Urusi Chakimo, mhadhiri msaidizi katika chuo kikuu cha Patrice Lumumba Moscow.
Kipindi kile ambapo kinaanzishwa kulikuwa kuna wanafunzi ambao wanatokea chuo kimoja tu, chuo cha Moscow State University au MGU kinaitwa kwa Kirusi, ambao wanafunzi hawa wanasoma lugha ya Kiswahili miaka 4 katika digrii yao, yani shahada ya kwanza. Lakini leo tunavyoongea wanafunzi wa MGU au Moscow State University nao wameongezeka zaidi pale chuoni na wamekuwa na hamasa ya kujifunza kutokana na wenzao wakiwaeleza uzuri wa lugha hii na utamu wa lugha hii na faida zake baadaye watakaozipata kujua lugha hii. Lakini si hapo tu, lakini sasa hivi kimekwenda mpaka kwenye chuo cha diplomasia cha Urusi, Moscow Institute of International Relations.
Kiswahili kinafundishwa na Warusi wametokea kukipenda. Pengine hata wewe utajiuliza, Urusi hadi maeneo yetu ya Afrika Mashariki ni mbali sana. Kwa nini Warusi wapende kujifunza Kiswahili kwa bidii namna hiyo?
Kujua lugha ya mtu mwingine imekuwa ni muhimu sana, yani muhimu sana kuliko na umuhimu hapo tukuzungumza umuhimu tu wa kawaida, umuhimu sana. Na labda nidokeze kitu kimoja, Warusi kama mimi nimekaa nao karibu muongo mmoja, Warusi wana mtaalamu wa kila lugha hapa duniani, wao wanaye.
Lugha ambayo yote duniani unaijua hapa ipo, yeye wao wanaye mtaalamu huyo. Kwa hiyo wao wamekuwa wakihamasisha kujua lugha, kwa sababu wao wanajua Urusi ni nchi kubwa. Tunapozungumzia masuala ya kimataifa, masuala ya nguvu, power, masuala ya diplomasia, uchumi, Urusi ni nchi kubwa sana. Kwa hiyo wao wanajizatiti kwa kwamba kila sehemu kuwa na wataalamu. Hilo la kwanza. Lakini la pili, hawa wa vijana ambao wanafundishwa lugha mbalimbali ikiwemo Kiswahili, hata kuna wanaosoma Kiamhara, Kihausa. Baadaye hawa vijana wanakuja kupelekwa katika hizi balozi zao sehemu mbalimbali duniani, hasa huko Afrika. Wana interest sana kujua Afrika kuna nini na kujua watapata nini, na unajua tunasema national interest kama masuala ya diplomasia na masuala ya kimataifa, wao wanalichukulia katika uzito wake. Hata wataalamu wanaojua lugha zile kuwapeleka katika balozi zao ili kupata habari kamili, kufanya kazi kwa ufanisi.
Wageni kutoka mbali na Afrika Mashariki kwa siku za karibuni wametokea kuipenda lugha ya Kiswahili kwa kujifunza kwa bidii kubwa. Sisi wenye Kiswahili chetu tunakithamini vile inavyotakiwa. Mohamed.
Mimi kwa mtazamo wangu ambao nimekuwa nimeishi muda mrefu sana Urusi na hapa Tanzania nilipozaliwa, nimeona kwamba Kiswahili kinazungumzwa sana kwenye magazeti rasmi, inazungumzwa kwenye vituo vya luninga, redio, lakini ukija mitaani, tunamokaa mitaani, watu wamekuwa wao wengi wetu tumekuwa kwanza kukiharibu Kiswahili. Kwanza kwa sababu tunachukua maneno ambayo yanaitwa misimu, maneno ambayo yanakuja katika Kiswahili ambayo mengine sio rasmi, tunayatumia. Kwa mfano mtu anaweza akatumia, ukimwambia yani anachukua tu neno halieleweki limetoka wapi, alafu analiingiza linakuwa linatumika mitaani. Linaonekana lile neno kwamba watoto wanaozaliwa wanajua lile neno labda ni la Kiswahili, kumbe sio. Kwa hiyo maneno ambayo yanaingizwa pengine, au mtu anachanganya Kiswahili na lugha nyingine, anaonekana yeye ndiye mjanja, anajua sana, kumbe ile inakuwa inatuharibia. Mimi naona mataifa mengine wanazungumza lugha yao, akitumia kama Kirusi basi atazungumza Kirusi tu hapo, hatatumia lugha nyingine.
Naam, kama mlivyosikia, wageni wanakichangamkia Kiswahili. Sisi wenyewe kama hatukipi uzito unaostahili, tuchangamke. Kiswahili ni fursa. Kwa niaba ya Mohamed Mansur Nasor, makamu mwenyekiti wa chama cha Kiswahili Moscow Urusi Chakimo, mhadhiri msaidizi katika chuo kikuu cha Patrice Lumumba Moscow, kutoka Rubaa za Kiswahili, mimi ni Charles Hillary.
Naam, kama utakumbuka tulikudokezea pale awali habari za uchaguzi na kampeni zake Kinondoni na huko Siha mkoani Kilimanjaro. Sasa turejee kwenye taarifa yetu hiyo ya awali kuhusu uchaguzi huo wa kesho, ambapo tayari vyama vya siasa vimehitimisha kampeni zao jioni hii kuelekea uchaguzi huo mdogo katika maeneo mbalimbali kote nchini. Mwenzetu Jamal Hashim anafuatilia baadhi ya mikutano ya kuhitimishwa kwa kampeni katika jimbo la Kinondoni.
Kampeni za lala salama kwa vyama mbalimbali vya siasa vikihakikisha kwamba vinawanadi wagombea wao katika uchaguzi mdogo wa marudio katika majimbo mawili, jimbo la Kinondoni na jimbo la Siha. Jijini Dar es Salaam, vyama vya siasa vimeendelea kuwashawishi wananchi ili kuhakikisha basi wanajitokeza kesho kwa ajili ya kuwapigia kura wagombea wao. Katika viwanja vya Biafra, kampeni hizi za lala salama, Chama cha Mapinduzi kilihitimisha kampeni zake.
Watu wa Kinondoni sikilizeni, ukichagua mbunge yako mambo unayotazama. La kwanza, je, huyo mbunge amesoma? Wewe hukusoma?
Nimesoma.
Huna degree?
Ninayo.
Mna tatizo naye? Mwalimu wa kusoma hamna shule pale. Nataka mbunge mwenye huruma takatifu.
Mnataka mbunge gani zaidi ya mbunge ambaye matatizo yenu ndiyo matatizo yake? Mnataka mbunge gani zaidi ya mbunge ambaye mnapokuwa kwenye shida zenu naye anakuwa kwenye shida? CCM oye! Mimi Maulidi Mtulia ndiye mbunge ambaye anafaa kuwawakilisheni kwa sababu matatizo yenu, shida zenu, dhiki zenu ndiyo dhiki zangu, shida zangu, faraja yenu ndiyo faraja yangu.
Lakini katika viwanja vya Buibui Mwananyamala, mambo yalikuwa hivi kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema.
Tunafanya kampeni sio kwa mapenzi ya Mbowe, tunafanya kampeni kwa mujibu wa sheria za nchi. Hapa Nina kabrasha linaloeleza utaratibu wa kampeni wa uchaguzi katika nchi yetu hapa. Kuanzia wiki mbili tatu zilizopita tunakuwa tunakutana na malumbano yasiyo na sababu na mtu anaitwa msimamizi wa uchaguzi, mkurugenzi wa uchaguzi.
Lakini siko tayari kusimamia maendeleo yanayovunja haki na yasiyoangalia staha na utu wa watu wa Kinondoni. Hayo sitoyakubali. Mwenyekiti, jambo la pili nimesema elimu. Ninakwenda kusimamia miundombinu bora ya elimu ndani ya jimbo letu la Kinondoni.
Eneo hili hili la Mwananyamala, chama cha wananchi CUF nacho kilihitimisha kampeni zake kwa namna hii.
Haiwezekani mtoto huyu ameshiba, mtoto huyu ana njaa, ikisha wafanane wakiwa darasani katika makini wa kumfuatilia mwalimu. Haiwezekani. Lazima serikali irejeshe, iweke utaratibu, mtoto wa kimaskini apate walau mlo mmoja akiwa shuleni. Na hii tunalifaa katika baadhi ya matukio.
Mnapoenda kupiga kura, mnaipelekea salamu serikali. Nini hali ya maisha ya mwananchi wa kawaida Kinondoni? Kila mmoja anaeleza kwamba vyuma vimebana, shilingi imeota miguu, hali ya maisha imekuwa mbaya zaidi, vijana mnazeeka kabla ya wakati wenu.
Katika eneo la Mkwajuni hapa Kinondoni jijini Dar es Salaam, wafuasi wa chama cha Demokrasia na Maendeleo walikuwa wakiandamana kuelekea katika ofisi za mkurugenzi wa usimamizi wa uchaguzi manispaa ya Kinondoni, lakini hafla hali ilikuwa kama hivi. Sasa uamuzi umebaki kwa wapiga kura kuamua nani wanaweza kumchagua kutokana na kampeni hizi za takribani wiki kadhaa hivi zilizofanyika kwa kishindo. Mimi ni Jamali Hashim wa Azam News.
Jimbo lingine linalofanya uchaguzi mdogo kesho ni jimbo la Siha mkoani Kilimanjaro. Mwenzetu Enos Masanja amefuatilia baadhi ya mikutano ya kuhitimishwa kwa kampeni katika jimbo hilo.
Hatimaye mikutano ya kampeni imehitimishwa hivi leo katika jimbo hili la Siha, na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kikiongozwa na mjumbe wa kamati kuu Edward Ngwai Lowassa kimehitimisha mkutano wake wa kampeni katika eneo hili la Ngare Nairobi, na mkutano ambao umehudhuriwa na wakazi wa eneo hili na maeneo jirani kusikiliza sera kutoka kwa mgombea kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Elvis Moss.
Nimechukizwa sana na ukabila aliyoueneza Mollel. Ukabila aliyoueneza Mollel ni mbaya sana. Nchi hii hatupaswi kubaguana, tunapaswa kuheshimiana na kusaidiana. Na wafahamu watu wa Siha kama wanavyonifahamu watu wa Monduli, tuna maelewano mazuri sana. Sasa ukabila aliotangaza tutokomeze, tuhakikishe hauingii miongoni mwetu na tuukomeze kabisa. Mmemwona? Mmemwona? Watakaompa kura nionyeshe mkono.
Sera ni nyingi na bado tunaamini sera tunayosema kila siku ni elimu. Kipaumbele namba 1 elimu, namba 2 elimu, namba 3 elimu. Kwa nini nasema hivi? Nasema hivi kwa sababu naamini na Chadema tunaamini watu wetu wakipata elimu iliyo bora, haya mengine sio matatizo, ni challenge tu.
Chama cha Mapinduzi kwa upande wake kimehitimisha mikutano yake ya kampeni katika eneo la Sanya Juu, mahali ambapo mamia ya wafuasi wa chama hicho wamemiminika kusikiliza sera kutoka kwa viongozi mbalimbali wa chama hicho.
CCM oye! Lazima wana CCM mringe, nyinyi ndio wenye serikali. Kesho nendeni mkapige kura, msiogope. Umeona yale magari yanapita yako 100 hapo. Sasa wafanye waone. Nyinyi nendeni mkapige kura zenu vizuri.
Niliwaambia wakati najiuzuru, nimeona mbali, nimetafakari sana na mtaka mjute kwa kipindi hiki angalau biashara mmefanya. Hiyo tu nimewajibu, bado mambo yanakuja makubwa. Ninataka tufanye mambo makubwa kwa ajili ya wilaya. Mimi kukaa na waziri nazuiliwa na chama changu. Ninataka zidondoke bilioni 2 hapa tuweze kuajiri manesi zaidi ya 200 pale, ili wauza biashara na wauza maduka hapa waanze kupata wateja wenye pesa na mzunguko wa hela uongezeke katika kata.
Nani ambaye atatangazwa mshindi katika nafasi hii ya kinyang'anyiro cha ubunge katika jimbo hili la Siha? Ni Enos Masanja, Azam News, Siha.
Kampeni za siasa hizo lala salama ya kuelekea kuziba nafasi za wabunge waliojiuzulu. Huko Dodoma, madereva daladala zinazofanya safari zake kati ya Dodoma mjini na Nzuguni 88 wanakabiliwa na tatizo la ukosefu wa kituo cha kuegesha magari yao, ambapo sasa wanalazimika kuegesha karibu na barabara ya kuingia katika kituo cha mabasi yaendayo mikoani na kusababisha msongamano mkubwa wa magari katika eneo hilo. Awali madereva hao walikuwa wakiegesha magari yao katika kituo ambacho kilikuwa ni mali ya kampuni hodhi ya rasilimali za reli nchini RACO, kabla ya wenyewe kuchukua eneo lao kwa ajili ya matumizi mengine. Allen Silveri anayo taarifa zaidi kutoka huko Dodoma.
Hii sio stendi bali ni barabara inayotoka roundabout ya stendi kuu ya mabasi kuelekea chuo cha VETA, ambapo sasa imegeuzwa kuwa maegesho ya daladala na kusababisha msongamano mkubwa wa magari kushindwa kupita katika njia hii. Mapema asubuhi, kamera ya Azam News imemulika katika eneo hilo na kushuhudia msongamano mkubwa wa magari kushindwa kupita kwa wakati kutokana na wingi wa daladala ambazo zinapaki katika barabara hiyo baada ya kukosa kituo maalum kwa ajili ya maegesho.
Kwa huduma ya usafirishaji kwa njia ya Nane Nane bado ni ndogo, bado ni ndogo, haiwezi kuwa daladala zikawa zinazunguka kama mnavyofikiria nyinyi zikapata abiria, kwa sababu abiria wote asubuhi tunawatoa Nane Nane tunawaleta mjini, na jioni tunawatoa mjini kuwarudisha Nane Nane. Huku Nane Nane hamna sema kuna kiwanda labda au kuna masoko huko utasema abiria kuna movement muda wote ya abiria. Ikifikia wakati kama hivi mnatakiwa mpumzike hivi, msubiri abiria mmoja mmoja. Sasa wanapotuambia mjini hamna kituo cha daladala, kwa kweli inatupa shida sisi wafanyakazi wa magari.
Kero ni nyingi, mojawapo kwanza huduma za choo hamna, mojawapo. Pili, abiria wetu wanakuwa wananyanyasika sana, kwa sababu leo wanahamishwa, kesho huku, leo huku, kesho huku. Angalia kama sasa hivi unafika kipindi hii barabara inakuwa jam, tunafunga barabara.
Kwanza hawa mabwana wameshatuhamisha kama mara tatu hivi, yaani nazungumzia manispaa. Hapa tulikuja Jumanne, tulikuwa upande wa pili wa barabara kule, wakatuambia kwamba tuje tukae hapa mpaka Jumatano watakuwa wamepata sehemu ya kutupeleka, lakini mpaka leo Ijumaa bado tuko hapa hapa. Kama mnavyoona njia ni ndogo na hii ni barabara, sio stendi. Kwa hiyo yani ni hatarishi kwa abiria wakishuka, sisi wenyewe madereva, unaweka gari vibaya, unaweza ukagongewa gari la mtu ikawa ni hasara.
Baadhi ya abiria wanaosafiri na daladala hizo wakaeleza adha wanaoipata kutokana na msongamano huo.
Cha kwanza tupo hatarini kwenye magari, hasa upande wa magari. Maana unaweza kama hivi unavyoona, yaani wangejitahidi stendi kwanza, wangejaribu kufanya maarufa yao wenyewe na wajua wenyewe, waweke stendi sehemu ambayo salama kwa kila mtu.
Nimefika katika ofisi ya mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa Dodoma Godwin Kunambi kwa ajili ya kutaka kufahamu nini hatima ya madereva wa daladala ambao wanapaki katika barabara inayotoka katika stendi kuu ya mabasi kuelekea VETA, lakini sikuweza kumpata kwa wakati kutokana na majukumu aliyonayo. Allen Silveri, Azam News, Dodoma.
Ni Allen huyu kutoka huko Dodoma, na kwa wakati huu tukukumbushe walau muktasari wa sehemu ya habari zetu tulizokuwa nazo tangu mwanzo.
Watu watakaoingia kwenye ule ukuta wataingia wale watu tu walio na vitambulisho.
Wachimbaji huko Mirerani mbioni kuanza kuingia mgodini kwa vitambulisho vya taifa.
Kampuni ya UDART yapokea mabasi mapya 70 yadai abiria kupata ahueni.
Waziri wa mambo ya ndani Dr. Mwigulu Nchemba ataka kifo cha kada wa Chadema kichunguzwe haraka.
Na Oxfam yawataka wanawake wote waliodhalilishwa na wafanyakazi wa shirika hilo kujitokeza.
Tunakushukuru kwa kuwa nasi kwa muda wote huo. Nikukumbushe tu kwamba pale saa 3 kamili, muda mfupi kabisa kutoka sasa, mwenzetu Ahmed Abdallah atakuwa nawe kwenye Mshike Mshike Viwanjani. Fatma, vitambulisho vya kupigia kura vilizidi nguvu sana vitambulisho vya taifa. Sasa vitambulisho vya taifa vinaanza kuibua msuli wake.
Yote heri, alimradi utambulisho uwepo.
Ilianza juma lililopita kwa pata pasipoti, ile e-passport ya kimtandao, lazima kwanza uwe na kitambulisho cha taifa. Sasa ukuta, ili kuingia Mererani kwenye machimbo ya Tanzanite, uwe na kitambulisho cha taifa.
Uwe na kitambulisho cha taifa.
Sisi tunakushukuru kwa kuwa nasi kwa muda wote huo. Mimi ni Baruan Muhuza.
Mimi ni Fatma Almasi Nyangasa.
Usiku mwema na kila laheri.